Hadithi kunja hadithi njoo utamu kolea.
Mzigo ni mtamu huo, unaweza kusikiliza leo, kesho na kesho tena. Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya wale watu ambao wako ndani ya mahusiano. So kama uko ndani ya huba zito, basi unaweza kumtumia mpenzi wako alafu ukamwambia, bebi, kwako mimi naanzaje kukuacha wakati sijiwezi kabisa, nimekufa nimeoza hadi miguu nimeingia, yani kama bahari nimezama, sijaacha hata ukucha. Hii haiwahusu wale watu ambao mmeachwa na wapenzi wenu au mko single. Kuna baadhi ya watu hawataki kabisa kuingia kwenye mahusiano, au kila akiingia kwenye mahusiano basi anapigwa matukio alafu anaachwa. Sijajua shida huwa inakuaga wapi. So kwa wale watu ambao mko single kama mimi, jamani, twendeni tukamsikilize Marioo ana ngoma kwa ajili yetu huko, zile za kulialia. Inaonekana dhahiri kabisa watu walikuwa wamemisi Diamond wa kwenye Naanzaje. Kozi hapa katikati amechanganya madubwana mengi sana, mara mapiano, mara sijui anachukua anaweka wa. So watu wengi nadhani walikuwa wamemisi Diamond akiimba ngoma za taratibu kama hizi, na ndio maana mapokezi ya ngoma yamekuwa makubwa kweli kweli. Huwezi amini, right now ina trend namba 1 nchini Tanzania, lakini pia namba 1 nchini Kenya, bila kusahau Qatar ina trend nambari 1. So mapokezi yake yamekuwa ni mazito kweli kweli. Kitu ambacho kimewastajabisha watu wengi zaidi ni baada ya kuona huko Qatar ina trend nambari 1, sio nambari 10, sio nambari 20, sio nambari ngapi, ni baada ya kuona huko Qatar ngoma hiyo ina trend nambari 1. So mapokezi ya ngoma hiyo sio ya kitoto kabisa. Wewe umependa sehemu gani hasa kwenye hiyo ngoma ya Naanzaje ya kwake Diamond Platnumz? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.